Bonanzika na MC Edwin Luvanda, miaka 57 ya uhuru wa Tanzania. Ni Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2018 katika viwanja vya TIA, huku tukiwa pamoja na makundi yenye uhitaji kama vile wazee, yatima na wenye ulemavu wa viungo, kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Mgeni rasmi atakuwa ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson Mwansasu, na mgeni wa heshima atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Ni kwa udhamini mkubwa wa Coca-Cola Kwanza Company Limited, MC Garabi, Tagro Kids, Bana Group, Mchome Decoration, MC Dani FM, Vodacom, Jagro Kids, Arlichi Sana, Rock FM na Baraka FM. Njoo sasa Bonanzika na MC Edwin Luvanda.
Jeshi la Polisi jijini Mbeya tunawashikilia kina mama wawili. Hawa mmoja amejulikana kwa jina la Sofia Ibrahim, huyu ana miaka 32, ni Mbena, mkulima mkazi wa Nzove. Lakini mwenzake huyu anajulikana kwa jina la Janet Job, naye ni miaka 32, ni Mbena, mkulima na mkazi wa Nzove. Hawa tuliwakuta wakiwa wametumia vifaa hivi kwenda kuharibu plagi za maji. Walikuwa wamefungiwa maji kutokana na madai walikuwa wanadaiwa, wakaamua kuchukua vifaa hivi kwenda kujifungulia maji, wakaendelea kutumia, wakaisababishia hasara serikali chini ya Wizara ya Maji ya shilingi 1,420,401 na senti 20. Kwa hiyo watuhumiwa hawa tumewashika, lakini tumewashika tukishirikiana na wenzetu wa idara ya maji ambao wako hapa, na hawa ni maafisa kutoka idara ya maji, na vifaa vilivyotumika ambavyo walikuwa wanatumia wakina mama kufanya uhalifu ni hivi.
Labda hatua gani ambazo zinazofuata baada ya hapo?
Sisi baada ya kuwakamata kushirikiana na idara ya maji, tumeona tuwakabidhi wataalamu wenyewe ambao ndio idara ya maji, ndio wenye dhamana na masuala ya maji. Kwa hiyo wako hapo, lakini sisi tunajua walichokifanya ni wizi kama wizi mwingine. Kwa hiyo kwenye kosa la wizi wanatakiwa wafikishwe mahakamani wafungwe. 1,420,000, huu ni wizi kama wizi mwingine. Sasa procedure za kwenda ndio maana niko na wenzetu wa idara ya maji waweze kuelezea vizuri watakachofanya. Lakini vifaa walivyotumia kuvunja ni hivi hapa, na wizi walioiba wa maji 1,420,000.
Ya, hii ndio hali halisi ya baadhi ya wateja wetu wasio waaminifu ambao baada ya kusitishiwa huduma au kukatiwa maji wanajiunganishia wenyewe bila utaratibu na kinyume cha utaratibu kabisa. Unaweza kuona hali iliyopo hapa sasa hivi. Mteja huyo alikatiwa maji mwezi wa 12 mwaka jana, lakini toka mwezi wa 12 mwaka jana mpaka leo karibu mwezi wa 12 mwingine tena, mwaka mzima hana mpango wa kurudisha maji na anaendelea kuyatumia katika kwa kujiunganishia bila halali. Amejirudishia maji yeye mwenyewe. Kwa hiyo kipindi chote hiki na katika kurudisha bila utaratibu anazidi kumwaga maji, na maji yanavyomwagika majirani zake wanakosa maji kwa sababu ya yeye kutumia maji ambavyo haistahili. Unaweza kuona ondisha hapa maji yanavyotiririka na mwagika. Kwa hiyo wananchi sehemu nyingine watakosa maji kutokana na matumizi yasiyo ya ustaarabu katika eneo hili. Maji yanamwagika tu.
Labda kama kiasi gani ambayo hasara kiasi gani ambayo imetokea kutokana na,
Kwa mteja kama huyu hapa matumizi yake ni kama shilingi 25,000 au 30 kwa mwezi. Na kwa kumwagika hivi inaweza kufika hata shilingi 40,000 kwa mwezi. Sasa unaweza kuona zaidi ya miezi 12. Kwa hiyo ni kama shilingi 500,000 hivi ametumia tu na hazijawa recorded popote pale. Kwa hiyo ni mapato ambayo yamepotea kwa mamlaka yetu.
labda hatua gani ambazo mamlaka imechukua baada ya hali hii?
Sasa baada ya kugundua hili kwa mteja huyu, tumeipeleka hili swala katika vyombo vya sheria kwa sababu hii ni jinai. Ameingilia miundombinu ya serikali, miundombinu ya mamlaka kwa kufanya maji yamwagike ovyo. Kwa hiyo ni kosa ambayo tumempeleka kwenye vyombo vya sheria na sasa hivi yuko ndani. Hivi sasa tunavyozungumza yuko lock up.
Labda ni utaratibu upi ambao unaotumia katika kupata taarifa? Ni zile zile taarifa za kutoka kwa Samaria Wema au ni?
Kwa kweli taarifa hizi tunazipata kutoka kwa wananchi walio waaminifu na ambao tumewahimiza watoe hizi taarifa na tunawapa bingo. Mwananchi yote atakayetoa taarifa ambayo itapelekea sisi kukamata wateja kama hao ambao wasio waaminifu, tunampa bingo ya shilingi 100,000 pale pale.